Hapa studio tunaye Ally Mkimo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Mkimo, tunafahamu hali hii sio ngeni sana. Miezi ya hivi karibuni tulishuhudia hali hii ya kupanda kwa bei ya mafuta ikaja ikashuka tena, lakini sasa hivi inatajwa kuwa kuadimika kwa dola ya Marekani kumesababisha hali hii. Hebu tupe uhusiano baina ya kuadimika kwa dola na kupanda kwa bei ya mafuta kwa lugha rahisi.
Ukiangalia kwanza tangu miaka ya 70 kuna kitu kinafahamika kama petrodollar. Unajua dola imekuwa ikihusishwa zaidi na petroli, na Marekani tangu miaka ya 70 imekuwa na hiyo nguvu ya kufanya biashara huko. Lakini pia mbali na hilo, kumbuka mafuta ni bidhaa ambayo imekuwa haizalishwi Tanzania, na ina maana kwamba ili kuipata inakupasa kubadilisha fedha ya ndani kuwa dola ya Marekani ili kuweza kununua mafuta. Kwa hiyo ukiwa unataka kuagiza mafuta, na maana unakwenda kudeplete, unakwenda kuiondoa, unaipunguza ile akiba ya fedha za kigeni. Kwa hiyo inapotokea dola hakuna, basi inakuwa ngumu wewe kuweza kununua mafuta. Lakini mbali na hilo, ukiangalia bidhaa hii yenyewe mara nyingi kunapotokea hakuna uhimilivu kati ya pesa ya ndani ya dola Marekani, mara nyingi pia bidhaa hii tegemea kuona bei yake ikipanda pia. Kwa hiyo kunapotokea kunakosekana uhimilivu pia wa thamani kati ya shilingi na dola Marekani, unaweza kuona kitu ambacho kimetokea. Lakini ukiangalia tu ile foreign currency reserve, ile akiba ya fedha za kigeni ambayo imekuwa ikitumika kwa Tanzania, zaidi ya asilimia 80 ndio hiyo dola ya Marekani. Kwa hiyo changamoto ambayo imetokea inatokana na uhusiano huu ambao umekuwepo kwamba huwezi kuagiza mafuta bila ya kuwa na dola ya Marekani kwa sababu si bidhaa inayozalishwa ndani. Lakini pia kumbuka, wakati huo huo ni aina ya bidhaa ambayo yenyewe huwezi kuipata katika ile mifumo ambayo unaweza kutumia fedha ile ya ndani. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba una hiyo akiba ya fedha za kigeni ili kuweza kununua hiyo dola. Kwa hiyo huu uchache ambao umetokea ndio maana unaweza kuona imekuwa shida kuweza kuipata dola. Na cha kusikitisha ni kwamba ni kitu ambacho dalili zake kilianza kuonekana muda mrefu, lakini tunashangaa tumefikia hapa ili hali dalili zilikuwa zinaonekana tangu wakati huo. Saudi Arabia kusema watapunguza uzalishaji, Russia kusema hawatauza mapipa takriban 500,000 hivi. Kwa hiyo ukiangalia ilianza gradually gradually, taratibu taratibu, leo tumefika hapa tulipo, lakini signs zilionekana.
Na tunaendelea kushuhudia dola ikiadimika hadi kipindi gani? Na pengine ikirejea sasa gharama zitashuka?
Swala la dola kuadimika kwa kweli linaweza likachukua muda. Unajua Marekani wana tatizo liliwakuta linaitwa debt ceiling. Walikuwa na madeni makubwa sana siku za hivi karibuni, walikuwa wanashindwa hata kulipa bills zao. Watu walikuwa wanashangaa kwamba ina maana Marekani anakwenda kwenye default, Marekani sasa anakwenda kufilisika. Watu walikuwa wanajiuliza sana hilo swali, na wakaja na mpango wa ile debt ceiling deal ya kuto kuchapisha pesa mpya kwa takriban miaka 3 hivi. Kwa hiyo baada ya kuwa wameamua hivyo, ukatokea ule uchache wa dola. Lakini mbali na hilo, kumbuka jumuiya ya BRICS ambayo inahusisha Brazil, Russia, China, India wako humo, South Africa. Hawa wanataka waiondoe Marekani kwenye mifumo ya kibiashara, ni kama hawataki tena dola kutumika. Nakumbuka miaka mingi nchi nyingi zimekuwa zikitumia dola ya Marekani na walikuwa na nguvu hata ya kuweka economic sanctions, vile vikwazo vya kiuchumi ambavyo vilikuwa vikiwaumiza walio wengi. Sasa wanafikiri kwamba kwa nini tusiondoe dola kwenye matumizi? Kwa hiyo walikuwa wakilenga kulifanya hilo. Imekuwa ni moja kati ya sababu pia ambayo unaweza kuona uchache huu umetokea. Lakini mbali na hilo ukiangalia tu sasa hivi jinsi mifumo ya kibiashara jinsi ambavyo imekaa, ni kama vile sasa wanataka wa introduce zaidi ile yuan ili iweze kutumika, ile hela ya China, kwa maana ya kwamba sasa wanaona hiyo yenyewe inaweza ikawa ni njia nzuri ya kufanya biashara kuliko kutumia ile dola ya Marekani. Kwa hiyo ukiuzungumzia uchache wa dola ni kitu ambacho nakiona bado kitaendelea kutokea sana kwa miaka ya hivi karibuni kutokana na Marekani kutaka kuondolewa huko.
Sasa nini kinafanyika hivi sasa hususan kwa nchi yetu? Tunafahamu pengine imeathiri nchi nyingi, lakini kwa nchi yetu tunafanya nini ili kupata unafuu? Tunafahamu kabisa bei ikipanda, bidhaa nyingi zinapanda, na tumesikia baadhi ya watu wakizungumza nauli kupanda. Tunafanyaje ili kuweza kubalance bei za bidhaa zetu?
Unajua kutokea hivi sasa ukiangalia mfumuko wa bei jinsi ulivyokaa kwenye ile kapu la bidhaa au tunasema ile shopping basket, ukiliangalia ile kapu ilivyokaa pale, muhimu cha kufanya ni kitu kimoja. Kwanza tuiangalie mifumo ya ugavi wa haya mafuta ambayo yamekuwa yakija. Unajua kuna zile tozo, ada mbalimbali ambazo zimekuwepo kule. Tuangalie namna gani tunaweza tukapunguza baadhi ya tozo. Ni kweli itakwenda kuumiza budget kwa sababu yale ni makusanyo na yamepangwa kukusanywa kupitia budget ambayo imepitishwa, lakini Sasa hatuna budi, tupo kwenye wakati mgumu kidogo kujaribu kuangalia namna gani tunaweza tukaliweka hilo, kwa sababu ukizungumzia ruzuku napata shaka kidogo ni matumizi mengine tena hayo ambayo serikali wanapaswa kwenda kuyaingia ili kuweza kustabilize, na walisema ruzuku itakuwa ikitoka, kwa hiyo inaweza ikawa ni moja pia kati ya njia ya kuweza kustabilize. Kitu ambacho ninaweza kuwa nina shaka nacho ni kujaribu kucheza na mifumo ya kifedha. Mfano, ukienda kucheza na sera ya monetary policy, ile sera ya kucheza na riba za benki, kuona kwamba mfumuko wa bei umekuwa mkubwa, basi twende tukaongeze riba ili hata benki watu wasio wanakopa sana fedha, tupunguze mzunguko wa fedha. Hapo utakosea kwa sababu mzunguko wenyewe bado si mkubwa kiasi hicho. Sasa na wewe ukienda kupunguza huko italeta athari zaidi. Kwa hiyo muhimu ni kuhakikisha kwamba tunakuja na njia sasa. Kwanza tuangalie mifumo ya ugavi, tumpunguzie gharama yule ambaye amekuwa akileta mafuta, lakini pia tuhakikishe tunakwenda kurahisisha ule upatikanaji wa bidhaa, hasa kwenye kurahisisha ule urahisi kwa wazalishaji, kupunguza tunasema zile gharama ambazo wamekuwa kukutana nazo, na pia tunapenda turudi nyuma, tusisahau essence ya hili tatizo. Unajua asili ya hili tatizo ni uchache wa dola. Kama asili ya tatizo ni uchache wa dola, tumejipanga vipi kusimika viwanda zaidi, kuzalisha bidhaa ili tusitumie pesa kuagiza sana nje? Inafika muda inapotokea ile akiba ya fedha za kigeni na kuwa depleted kama hivi inapungua, tunateseka sasa kuweza kuagiza. Naam.
Nakushukuru sana.
Shukran sana Imidiwe.
Naam, ni Ally Mkimo huyo, mchambuzi wa masuala ya uchumi akitupa kwa kina kuhusiana na swala hili.
Azam TV, burudani kwa wote.